Hello and welcome back to Street Talk. I'm your host, Mheshimiwa Bendawa. Thank you for staying with us. One of the main reasons that I started this channel is to try and help maybe the government and the people of Kenya and the world at large, maybe to reduce the rate of unemployment. And one of the ways to reduce this unemployment rate is to ensure that each person is finding a hustle or something that he can do or she can do to bring food on the table. And I think we have achieved because I think we have touched the lives of people. Very many of I have I'm getting feedback from very many people. And we are going far. If you are new, you can subscribe. It's free to subscribe, and I think we will do much more. So today I have a great friend. He's a youth leader, a mentor. He's also a friend to many. He's a dancer. He's a barber by profession. He's an activist, a politician. He's basically he's a born leader, a young talented youth. He's also a hustler from reliable sources, an artist and a tattooist. Yeye ni mtu wa kuchora matattoo. So unataka atuelezee how to teach your talent to be a profession yenye inaweza kupatia kakitu, ukuwe na talanta pale na upate kakitu kutoka kwa hiyo talanta yako. So we will be having a very good discussion with him. Welcome Mr. Aila Vosti.
Yeah. Inakuaje?
Ah, fiti sana.
Uko fine eh?
Haya, karibu sana hapa ni kwa Mheshimiwa Bendawa.
Ah, kabisa nacheki good. Ka improvement.
Aha, fiti sana.
Hola, hola. Wazi wazi.
So karibu sana, say hi to my viewers.
Okay. Wase wase. Mtu yote atulie pale home, job, wapi wapi. Aila Vosti hapa hivi na nimekuja kuambia na moja mbili tatu na Bendawa.
So we go straight to our main idea.
Yeah.
So tell us about little about your background.
Yeah.
Masomo, ulitoka wapi, wewe ni wa wapi, vitu kaa hizo.
Aha. Okay, huu boys tutasema huu ni Mwiko Mjaluo. Yani naweza jiita Mjaka na naweza jiita Mkikuyu. Mjaka, mi ni Mjaka juu nimezaliwa na wazazi wa Jaka, but Mkikuyu, mi ni Mkikuyu juu nimelelewa Ukikuyuni.
Aha.
So twambia kwaria maundu ma mbeca, yani tukiweza kuongea stori za do, utanicheki niko hapo sana juu tuko kwa hii nini kutafuta mboka, si ndio?
Ukweli.
So hiyo ni nikiweza kuongea about my ethnicity. So niki turn back to my education, nimechopia tu hapa hivi Thika primary, shule inaitwa General Kago. High school nimeenda nikasomea kule Western kwa Waluhya. Huko nilikuwa shule inaitwa St Joseph High School Mumias. Then after hapo sikuweza kuenda juu juu ya financial challenges. Kutoka hapo nirudi mtaa. Yeah.
Okay. We ni msee wa kuchora watu matattoo.
Yeah.
So when did you know you can be a tattooist? Ama ulirealize aje uko na ile talent, yani unaweza chapa matattoo?
Okay. Nitasema nilikam kujijua naweza kuwa tattooist after nimesota. After nimesota.
There is a saying that goes, necessity is mother of invention.
Exactly.
Uh-huh.
I think hiyo ndio ilini drive.
Okay.
Hiyo ndio ilini drive cause I remember after high school nilikuwa very serious na dance cause nilikuwa nataka dance nitoe mahali niko inifikishe mahali kwingine. In fact, according to what I believed, nilikuwa naona in 2 years time nitakuwa najipata naweza settle my bills, ni settle everything through dancing. But unfortunately ili happen dance hapa hivi Kenya haijakuwa embraced.
So unapata like the more we dancers we are trying to push our agendas, the more pia tunachukuliwa kaa jokers.
Mhm.
Cause iwezi kuwa unalipa videographer, unalipa, okay, umelipa videographer, umelipa scene, na bado transport za kubeba anything na setup and everything, then ikifika dance unataka kufanyia kazi bure.
Hizo maprops. Aha. Mm.
Inafaa pia uelewe hiyo ni hustle ya msee.
Mm.
So unapata pia mapromoters na kuachana mapromoters na how do we call them, okay, wacha tu nitumie promoter juu hao ndo saizi wenye wana run kwa akili yangu. Mapromoters manzee, hao ndo wamekuwa ni kama wanatumia dancers vibaya. Kuachana hiyo, tuko na challenge ya opportunities manzee, hazikam na platforms hazikam.
Mm. So you want to mean vile ulikuwa huko kwa dancing ukaona kuna shida sana ukaingia kwa tattoo?
Okay, venye nilikuwa kwa dancing nilipiga miaka 2 venye nilikuwa nimesema, unajua kila kitu you must have a planning, eh?
Mm.
Unasema hii kitu wacha ni do for 2 years, if haitalipa ondokea.
Mm.
So mi nilikuwa na time frame, nilikuwa nimesema in 2 years time if dance itakuwa imetransform to this state, let it be.
Okay, sasa kuna mtu anauliza pale, maybe hata yeye anaonaga ako na hiyo artist ndani yake ya kuchorachora watu.
Yeah.
What are some of the equipments ama zile tools unatumia kufanya fanya hizi kuchorachora?
Equip. Another thing, maybe someone may misquote me akiwa pale home aseme tumesikia dance fiti.
Eh, eh,
As we are speaking, I have a dance farm. Niko na farm ya dancers iko na more than 50 dancers. Simaanishi hailipi, but ina depend uko under nani ama unaifanya aje, unaelewa?
eh, aha,
So if you're pursuing dance,
mm,
jaribu kufuata right channels, attach yourself na watu wenye at least there's somewhere they are going.
mhm, mm.
Another thing, dance sana sana inataka mtu ako college, mtu rent analipiwa na mzazi, ama ako high school, umeget?
That hiyo basi inamaanisha dancing ni kutupa, si reliable.
Si reliable. Na si kutupa, ni kitu seasonal.
Eh.
Kuna time kanafunguka na una kafunga fiti. In other word, najaribu kusema if you're doing dancing, you must have a backup idea ya okay, we exactly, then pursue it.
Mm. Maybe ikuwe kama side hustle. Okay.
But ukitaka kuipursue ati ndio ikuwe main hustle na ikuwe everything, bro, you'll get yourself nini frustrated. Yeah. So kulingana na hiyo swali yenye umeuliza ya equipment and
Ya tools, okay, hiyo swali nimeuliza ndo unajua kuna watu wanasemaga, "Oh, capital, sina capital, so what do I need to start this drawing hizi tattooing?"
sina capital.
So aha.
Yeah. Kitu ya kwanza, huwezi anza kutattoo just from nowhere, cause hii ni ngozi ya msee unacheza nayo, na hatuwezi taka cases of alinichora ngozi karibika, msee ameenda amekushtaki ukashikwa, una get?
Mm. Mm.
At the same time, tunasemanga safety yako ni first, but kwa tattoo bado safety ya client inakuwaga first, unaelewa? So tattoo si expensive ku start that business, si expensive.
Mm.
With 20k hivi you are very much okay to start. With 20K you are very much okay to start.
Okay.
Juu with tattooing, unaanzaga na mobile, msee anakupigia simu, naenda kwake hivyo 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 hivyo, ukijijenga ukijijenga, ukifika ile level yenye sasa unaweza set up your shop, then you're good to go.
Mhm. Mm.
But with 20 unaweza anza job.
Okay. So watu waingie pale kama uko na talanta ya tattoo, kuchorachora, so hapa hauna reason ya kutoanza, just start there na anaweza kusaidia. Mtu anaweza pata wapi hizo ma machine?
Okay, as we are speaking, nimesaidia four tattoo artists kuanza job zao.
Uh-huh.
Aje? Msee alikuwa kuja pale shop, nafundisha hii gun inashikagwa hivi, inafanywa hivi na hivi na hivi na hivi. If una insert kwa ngozi, if iweke pressure aje, mpaka inafika mahali hadi naambia msee unaweza jichora we mwenyewe, akikubali na mguide venye atajichora yeye mwenyewe, cause huwezi enda uchukue, siwezi risk nikwambie uende uchukue msee huko nje ukuje utrain naye. Alafu I'm very thankful for the technology.
Mm.
Saizi kumekuja stuff yenye unaweza ina act kama ngozi ya binadamu.
You can use it kuchora. So venye tu ungechora ngozi ya binadamu ndivyo una apply kwa hiyo.
Mhm. Eh.
Na if niko pale hivyo naangalia venye umechora hiyo kitu, naangalia hivi, I can tell you you are good now to go.
Mhm.
So kwa wenye wangetaka kuingia biz ya tattoo, I'm here to help na sitataka kulipwa. Juu hata mimi sikulipana ndo nifunzwe kazi.
Okay, what about who are suitable kwa kuchorwa tattoos? Ama your clients unaonaga ni males ama females, adults, watoto ama white, brown, mtu dark kama wa Southern Sudan kama mimi. Naweza kuja nichore.
Unanitusi chini ya maji.
Ah.
Unajua ingekuwa yuko kwa hii set singekuwa naonekana.
Eh.
At least una brighten hii camera, at least naonekana. Juu najua wenye mko pale, wachani huyu jamaa singekuwa naonekana.
Ona lighter moto.
So najaribu kusema tattooing kwa hii biz mwenye sijachora ni mtu ako na mtu mzee mwenye hadi ngozi yake ishafanya nini?
Mm. Imezeeka.
Mtu hadi ngozi ishaanza kurudiana. Huo tu ndo mtu sijachora.
By the before uendelee, kuna mama fulani hapa kwa niliona kwa hii group inaitwa Kilimani, but niliona kwa friend yangu anaitwa Wajohi.
But nimechora.
Alikuwa kwa hiyo group.
Najua hawezi kataa. Okay.
So nikaona mama fulani hapo amechorwa tattoo lakini inakaa managu. I think alikuwa anasema ilikuwa ina rose, ilikuwa rose.
Okay. Yeah, Orosi iligeuka ikakuwa managu.
So
Sikatai. Hiyo nitaiput hivi na hiyo saa bado ni onyo kwa sisi Africans. Manze, saizi nikachora tattoo hata nikiwa na miaka 80 nikitaka i-maintain kuwa venye ilikuwa ni kupiga zoezi.
okay.
Umeget? Zoezi muhimu. Zoezi muhimu.
So huyo madhi angepiga zoezi angekuwa fiti.
Kula fiti, kula fiti, piga zoezi. Juu nowadays unapata msee ako na miaka chwani na mtu wa 80. Kwa nini? Amejiachilia. Food yenye tunakula pia zinatukula. Unakula chakula yenye nakukula. Una get? So venye tu nimeishi kuambia msee hata ukikam kuchorwa, first thing mi uliza msee, do you drink a lot of water? Because if you're drinking a lot of water, you are making my work easier. Umeget?
Mhm.
Ikifika ni pale kukuchora, unapataga mtu anakunywa maji kwa wingi, ukimguza na rangi na stick.
Mm.
Mtu akunywi maji, unaweza rudia line moja kama mara nne. So pia sisi tukue tu na hiyo adabu ya hii mwili ni yako na inafaa uichunge ndo pia wewe uendelee kuishi marefu. But shida yetu manze, maji oh, hutaki kukunywa, lakini pombe unakunywa ni kaa wewe ndo nini breweries. So jo story inafaa.
I have a friend mwenye anaitwa Wajohi anakuanga hivyo. But tuko na tutamwangalia.
Tutaongea na yeye, tutaongea na yeye. Juu very soon nataka nimweke kitu ingine kubwa sana kwa mgongo.
Aya, tell us a little about types. Kuna types za kuna mwenye naonaga amechorwa kiigo, kuna mwingine niliona amechorwa mgongo yote kisimba. So kuna types za ku
Kuna types za tattoo.
mm.
Kuna zile tattoo zenye tunaitaga simple one. Iko tu ni simple tattoo. Like ni kitu yenye hata ukipatia mtoto bairo achore kwa kitabu, juu ni simple art atachora. Then kuna zile tunaitaga 3D.
Mhm.
Then kuna zile tunaita tribal. Na tribal unaweza niambia saizi ni kuchore nduthi, motorbike tribal.
Aha. Aha.
Nitachora motorbike. Juu tribal ni
Ni gani expensive kati ya hizo types?
3D.
3D.
3D ni expensive.
Mm.
It is very expensive. But ukirudi kwa nini nilikuwa najaribu kuambia wa tribal, unaweza nionyesha hii kiti nataka uichore tribal.
Mm.
I will use my creativity nichore hii kiti but ikae ni tribal. Juu tribal ni tu mistari unaenda ukituunganisha to shapes like triangles, like squares, unatumia tu shapes kufanya kutengeneza kitu fulani.
But nimekuja kurealize bado hii kazi yako si ya kila mtu. Juu lazima ukuwe na ile talent ya kuchora.
No, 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 no.
Mm.
Usimislead hawa wazito. Tattoo unaweza chora hata kama mikono zako zote ni za left. On a serious note, usiseme siwezi chora tattoo juu sijui kuchora.
Eh. Mm.
You can do it. You can do it. Unaweza chora. Alafu pia as we know, kenye unafanyanga daily, the more unaifanya, the more unakuwa perfect in it.
Mhm.
Umeget?
Mhm.
So mi nitakuanzishia na zile tunaita basics, then we mwenyewe kani kitu utapenda, utaenda ukiperfect na by the end utakuwa hata maybe umeiva kuliko Aila, unaget?
Yeah. Mm. So tell us about the returns. Inalipa hii kazi inalipa. Unajua tunaangaliaga pesa.
That's why nilianza na jina ya niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Kimani Njoroge. Ini kuna hiyo nendaga place naona hapa hivi ni wasapere tupu wako, nauliza jina nazaa nasema Kamau Njoroge wa Kimani, njĩtagwo Kamau Njoroge wa Kimani. So mzee akiniangalia sura akwambia ni guti yako tukua utaacha kutubeba ujinga zi una get the reason why story napenda kujita Njoroge Kamau wa Kimani ni juu najaribu kuonyesha hii life manze ni kutafuta do.
Mm.
Alafu as we all know, Kamau, Njoroge, Kimani ni wajanja.
So to stereotyping inasemaga Mkikuyu anapenda pesa.
Yeah. Anapenda pesa na ni mjanja.
Lakini ni vibaya. Okay, sitaki kupigana na wewe, but kuna watu ni Wakikuyu, najua ni Wakikuyu, but hawapendi pesa. Kama for example, I have a friend mwenye anaitwa Wanjohi. The guy anakunywa thao moja, anakula 50 bob. Huyo anapenda pesa kweli?
Okay, kulingana na kulingana na venye umesema.
Anyway, forget about that. Forget about that. Challenges faced. Niambie zile ma challenges. Kumekuwa na history ya COVID-19, so huwezi karibia mtu. Alafu religion, kuna watu wanasema wewe tattoo hautaenda mbinguni.
Okay, kuna watu wanasemanga with tattoo utaenda mbinguni. Sitaki ku No, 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 no.
Kuinterfere with their religion.
Sitaki kuinterfere. In other words, sitaki kuwaonyesha maybe venye wana believe si ukweli, but at the same time nataka tujiulize. We have Sudanese, we have Masai in Kenya, we have Turkanas and we have the Botswana, kule hivyo Botswana. Those people wanakuwaga na tattoos. Do you want to tell me those people juu zao ni za culture, eh? Zao ni cultural. Do you want to tell me juu tattoo ni tattoo, be it cultural ama hii yetu ya recreation, yote ni tattoo.
Tattoo.
Do you want to tell me those people wataenda heaven juu wako na hizo tattoo?
Again, I have a question, eh?
Aha.
I think kuna permanent tattoo na temporary.
Na temporary. Eh,
That translates to makeups za madem.
mhm.
That means madem wote wanaweka makeups na hizo ma foundation na hina sijui nini.
Na kupaka wanja, sijui kucha kupako pako nini.
Kwa hivyo pia wao na ni kama tattooing.
Okay, hiyo hatuwezi ita tattooing, hatuwezi nini na juu tattooing wanasemanga it is any pierce on your body. In fact ni mchoro on your body na imekupierce, umeget?
Oh.
Unanielewa?
Na hii temporary si wana pierce bado?
Temporary inaga shida. Juu temporary Temporary no piercing.
Oh, that's why nilikuwa naona hii ma foundation ya wasichana pia wao hawataenda mbinguni.
Na that's why nimeanza na tuko na Sudanese hapa, tuko na Ethiopian, kuna wa Ethiopian, ingia Kenya, tuko na the Masai, the Turkana, the Samburu, teremka pale Botswana, na bado kuna South Africans wale tulikuwa tunaita the Khoikhoi and the Sans, bado pia walikuwa na hizo marks on their body.
Eh. Mm. Khoisan.
Those marks are tattoos.
Mhm.
So unataka kuniambia those people they will not go to heaven since they have those tattoos? Aya, kufikia hapo Bible inasemaje? Inasema do not tattoo in the remembrance of the dead. Unanielewa?
Mm.
Najaribu kuambiaje? Saizi kwa bahati mbaya my grandma pass, si ndio?
Mm.
Since I'm a tattooist na I love my grandma, nikuje niandike hapo hivyo words za kumkumbukaga. I'll be worshiping her.
Mhm. Mhm.
Umenielewa? Hiyo ndo Bible ilikataa, in the remembrance of the dead.
Mm. Mhm.
Yeah.
Okay, na challenges kama hii ya COVID-19 iliyo affect aje biashara yako?
Oh, okay, challenges.
Mm.
Hey, COVID iligonga kona zote.
Mhm.
Iligonga kona zote. Wacha kule boys, kulingana na hizo description ulianza nazo pale hivyo juu kiteremuka, hizo ndo zilifanya nika survive.
Eh.
Kasi hizo I think onanie ningeenda Gishagi.
Okay.
Ningeenda Gishagi. Lakini juu I'm a jack of all trades, nikapata hii kaa ni noma, Narukia hii, hii kaa ni noma, narukia hii.
Mm.
So nilikuwa jaribu kubalance hapo katikati ndo nisurvive.
Okay, pia ni vizuri kwa hivyo watu wasitegemee side moja.
Yeah, usiwe unategemea kitu moja. At least kuwa na pots kama tatu zenye at least zinakupatia hata kaa ni bob.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Do you think the Kenyan government has done enough to support the talents of Kenyans, especially the youths?
Kufikia hapo, kufikia hapo, talent ni talent, hata guka mwenye anaweza act na deliver, we still call that talent.
Mm. Mm.
Sasa so when we are tackling stories za talent, tusifocus tu na youth.
Mm.
Umeget? Kuna mtu ako 40 na anaweza fanya kitu fulani, anaweza imba more perfect than mtu ako 18. Hiyo bado ni talent. So tukirudi hapo tunasema gava ya Kenya, mimi ka Aila wanatufail.
Juu for example, kuna hii issue ilikuwa hapa juzi ya international ambassadors sijui wa tourism, hii story ya Najib Balala alienda akachagua mtu wa huko nje Campbell, na tuko na kina Lupita Nyong'o akasema oh, Lupita hapatikani. Tuko na kina Eric Omondi who are international people. Kuna venye unaonaje?
In fact, kimimi nitasema wale mabazuu, wale wenye each and every time tukienda kuvote tunaenda kuvote tukisema wacha tu vote Njoroge aenda tu represent wapi pale.
Mm,
Njoroge akituitisha hii kitu anatuonyeshaga I'm going there to represent you people, but once tu amefika pale hivyo huwa anasahau mbona ako hapo.
mhm, mhm,
Akifika hapo anaanza kujifikiria yeye mwenyewe. Hiyo ndio kitu inatukula. Then I think ile culture yenye tumekuwa nayo ni culture yenye inaona people from outside Kenya, sana sana people from West, hao ndo wako intelligent na wako na everything. Tunasahau ndo tufike mahali wako, lazima si wenyewe tujikubali.
mm, mm,
Unanipata?
yeah.
Lazima si wenyewe, like saizi ndo niweze kuonyesha my son ama my daughter you can be a leader. Kwanza yeye kama yeye lazima ni build that self esteem, anaweza kuwa leader, una get?
Mhm,
But ukianza kunitolea mchinese China kuje afanye kitu fulani hapa, hata kati mtoto wangu nikaa saizi uletee mchina kwako akuoshee vyombo, do you think huyu mtoto wako ataja jua kuosha vyombo?
ah,
And that's why unapataga to those parents wenye wako na kakitu wanaandika maids. Unapata kitoto kiko 18 years, eh? Amekuja kampo hadi ugali hajui kupika. The only thing anaweza pika ni Indomie juu unachemsha maji unaitupa ndani. Unaelewa?
mhm,
So sometimes tuwe na ile roho ya kujijenga si wenyewe.
mhm,
Usikuwe na ile insecurity, today uko insecure, una feel if nitajenga Bendawa hapa hivi atakuwa guru kuniliko.
mhm.
Jio ndo saizi shida yenye tuko nayo siku hizi. In fact Kenya nikikaa nikiangalia hivi, kuna uoga ya the more tuna empower youth, the more wanakam wakitu withdraw kutoka kwa serikali. In fact hiyo ni kitu inafaa saizi tu embrace 100%.
Okay.
Like the more my youth wanaingia kwa gava, the more wanaingia na new ideas. Juu I'm not expecting, I'm sorry to say, mtu kaa Rao, Uhuru, Ruto na wengine hiyo class yote, yeah? I'm not expecting them kuwa na fresh ideas. Fresh ideas ziko na watu wako 40 and below.
Mhm.
Yeah.
Okay, what I want you maybe to take these several minutes, like 2 minutes now, to advise the unemployed youths and again to give us your final remarks.
Okay. Mute, mi nitakuambia for free. Hii life si rahisi na haijai kuwa rahisi. Na venye naweza kuambia kaa Aila ni maybe, I know, not maybe, around 80% of we youths tunakuwaga na fear ya ku start. Umeget? Hiyo ndo fear kubwa yenye tuko nayo, cause hatujui ni nini inatungoja. Uko zile za wa nikiweza kuuza hapa hivi kiatu, hii kiatu itaweza kunilipia rent. Hiyo ndo fear yenye tuko nayo, fear of starting. Aya, tuachane na pia na ile ujinga ya juu nimesomea story na engineer, electric engineer, tu unataka tu kuwe fundi wa stima. Bro, ukingojaga upate hiyo job ya nini, unaweza anza kutuuzia slippers, unaweza anza na kutuuzia slippers, utufanyie maneno ingine, na from there Utanini life yako juu tunazeeka. Mi nikakaa kwa nyumba like morning nimeketi hivi till jioni mwaka mzima. Hiyo ni mwaka nimeongezea. So at the same time tunazeeka. So kenye inafaa uangalie ni use the little you have to change your status. Hiyo tu ndo naweza ambia mayouth pale hivyo nini mtaani.
Thank you, thank you so much, Aila Vosti, kwa kushare na sisi na kuelimisha wenzako pale. I think nimefanya nini mingi sana, video mingi sana, but yako specifically imeni nice na umekuwa tu mtrue na unasema ukweli na vile ground iko. So asanti sana kwa kukuja.
Asante.
Give us your social media handles na penye watu wanaweza kupata. Nataka watu wengi wakuje wachorwe tattoo.
Okay. Pale hivyo FB. Acha nianze na FB. Pale hivyo FB najitaga Vosti Helter Skelter. Hiyo ni FB. I've got like three pages pale FB. Kuna moja ni ya hiyo nini, hiyo farm yangu ya dance inaitwa The Knights Dance Crew Kenya. Niko na ya tattoo inaitwa Aila Arts Tattoos. Then saa niko na yangu inaitwa Vosti Aila. Tukiingia Instagram naitwa Vosti Aila. Twitter Vosti Aila. Yeah.
Thank you so much. Thank you so much for following this conversation to the end. And just before we end up this show, I want to send my condolences to the family of the late Mighty Salim. Huu kijana ametujenga sana kutoka utotoni. Mimi nime grow up nikijua Mighty Salim. Nilikuwa napenda song zake sana. May God rest his soul in eternal peace. Na rambirambi zangu ziende kwa familia. Na I think amefanya kazi yake pale. Sisi wenye tumeachwa tuendelee kusukuma hii kitu na tusukume art, na may God bless Kenya. God bless you all. That was our time. Hapa ni kwa Mheshimiwa Bendawa. Thank you.